Haleluya!
Amen.
Hebu mshangilie Yesu Kristo aliye hai. Amen. Naomba utulivu. Ni wakati mzuri majira haya kupunga jua. Mungu ana makusudi mema juu yetu. Tumekuwepo hapa tangu jana na tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kwa sababu Mungu imempendeza tuweko hapa Ng'ama kwa ajili ya kazi ya Bwana, na kwa sababu hiyo tunayo sababu ya kumshukuru Mungu na tunaendelea. Mimi kwa yule asiyenifahamu naitwa Mchungaji Yohana Shihamba, inatokea Mwakitorio, kanisa la EAGT. Hapa nipo kwa ajili ya habari njema za Yesu Kristo. Ni kiongozi wa jimbo la Shinyanga kwa maana ya msaidizi wa askofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tujifunze kitu leo kinachosema kukwama na namna ya kutoka kwenye kukwama. Bwana asifiwe. Unajua maisha ya wanadamu wengi wamekwama, na kama mtu amekwama, kuna mtu anahitajiwa, anayepaswa aje amsaidie atoke kwenye kukwama kwake. Hata kama ni lori limekwama, unatafuta lori lingine linakuja kukwamua. Haleluya! Lakini unapokuwa umekwama, ili uweze kutoka kwenye kukwama, lazima kuwe na maswali zaidi ya moja. Jambo la kwanza, lazima ujue kwamba umekwama. Utakapojua nimekwama, hatua ya pili, nini kimenikwamisha? Alafu hatua ya tatu, nifanye nini ili niweze kutoka kwenye mkwamo? Alafu jambo la nne, nitafanyaje ili niendelee kubaki salama nisirudi tena kwenye mkwamo? Maswali haya yaende pamoja, kwamba kwa hapa nimekwama na nini kimenikwamisha, nifanyeje nitoke kwenye mkwamo, na nikitoka kwenye mkwamo niishije, nisije nikarudi tena kwenye mkwamo. Bwana asifiwe. Maana kuna watu waliwahi kukwama wakakwamuliwa, lakini hawakujua namna ya kuishi, wakajikuta wamekwama tena. Kuwatoa hapo tena ni gharama mara mbili, inakatisha tamaa sana. Ikiwa mtu alikuwa amekwama alafu akanasuka, baadaye akashindwa kujua cha kufanya, akaendelea kubaki kwenye tabu. Bwana Yesu asifiwe. Kukwama ni kufanya nini? Kukwama ni kufungwa, ni kunaswa, ni kushikiliwa mahali, ni kuzuiliwa mahali. Wako watu wamezuiliwa, wamekwama, wamenaswa, wamechukuliwa mateka, wamekwamishwa, wamezuiwa. Kunakuwa na kizuizi, ni kikwazo cha kukuzuia kuwa huru. Mtu aliyekwama hana amani, hana furaha, yuko mahali anateseka, yuko mahali amekwama, hakuna kinachoendelea. Unaweza ukakwama kwenye maisha, lakini umekwama na hujajua namna ya kutoka. Bwana anatuma mtu kwa ajili ya kukupa uelekeo ili uweze kutoka kwenye mkwamo ulipo. Bwana asifiwe. Ukikosea namna ya kutatua mkwamo, unakwama zaidi. Kuna watu wamekwama na wamegundua kuwa wamekwama, lakini njia gani ya kutoka kwenye mkwamo? Hapo ndipo wamekoswa njia sahihi. Matokeo yake ni hatari. Kulikuwa na mtu mmoja alikwama, akawa na changamoto, amekwama kwenye eneo fulani. Kukwama kunaweza kukaa kwenye nyanja mbalimbali za maisha tulionayo, na shetani huwa anakwamisha maisha ya watu, na mtu akikwama mahali asipopata msaada wa kumtoa anabaki pale mpaka kesho, au anachinjwa yungali pale. Twende pamoja tusome neno la Bwana kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari ule wa 18 hadi ule mstari wa 23. Maandiko yanasema, ile sura ya 42 ule mstari wa 18 anasema, sikieni Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni, na mambo na masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze maandiko kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema mstari ule wa 3, ule wa 7 na wa 8, sura ya 3 Kutoka. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao, lakini pia kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekwama, amenaswa, yuko kifungoni, yuko gerezani, amechukuliwa mateka. Na ukichukuliwa mateka, waliokuchukua mateka sio kwamba wanakutengenezea mazingira ya kustarehe, wanakutesa, wanakunyanyasa, wanakuonea, wanakufanyia ukatili. Yeyote aliyekwama mahali alipokwama, hakuna usalama, hakuna amani, wala hakuna utulivu. Jana nilisema Zaburi ya 74 mstari wa 20 ya kwamba gizani ni mahali makao ya ukatili yamejaa, yaani ni mahali palipojaa ukatili. Aliyekuchukua mateka amekukwamisha, amekuzuia mahali, amekuwekea uzio mahali, na anakukwamisha, kila kitu hakiwezi kwenda. Kwa hiyo unakuwa kwenye hali ya maumivu, unakuwa kwenye hali ya kilio, unakuwa katika hali ya kuteseka na hakuna msaada, mpaka utakapojua ya kwamba nimekwama. Ndipo hatua ya pili itatokea kwamba ni nini kimenikwamisha? Nimekwama hiki hapa, lakini nifanyeje? Unakuwa na maswali, nifanye nini niweze kutoka kwenye mkwamo? Na hapo ndio kuna maswali mengi. Watu wametafuta njia ya kutoka kwenye mkwamo, lakini badala ya kutoka wakaingia zaidi. Mama mmoja alikuwa na changamoto yake ya uzazi. Changamoto hiyo ya uzazi ikampelekea kutafuta utatuzi, lakini anakoingia sio salama. Baadaye akaambiwa na mganga wake kwamba sasa fanya hivi, ukatafuta kinyesi cha mama mkwe wako kile kilichokauka, alafu unakichukua pale chini kwa mdomo unaleta. Unajua bwana, watu kwenye kutafuta majibu, kwenye kutafuta suluhu, kwenye kutafuta kujikwamua, anapapasa huku na huku, lakini inawezekana anaongeza tena matatizo mengine kwa sababu hajapata mahali sahihi. Akawa amebeba kinyesi, kinyesi cha mama mkwe, sio unamwotea wapi mama mkwe nafikiri kwa sababu alikuwa ni karibu na pori enzi hizo chako cha malucha tu ifunile chakatuma huki wanja kunteva namono mayo huko itonda halebeho wanja kuninka lulu ulwelume hoi ocha ukasore sosoyeniyo. Imani za gizani ni imani chafu sana. Mtu anatafuta msaada wa kujikwamua atoke mahali alipokwama, lakini anaingizwa mahali pabaya pasipofaa. Yaani anaendelea kuingizwa mahali ambapo unaona kabisa anaendelea kuingia mahali pasipomfaa hata kidogo.
Unaona mtu anabeba, akabeba mama wa watu, maana amechoka kuchekwa, kusimangwa kwa sababu hazai. Akafika kwa mganga, wala hakubeba mimba. Ni maumivu tu juu ya maumivu. Bwana asifiwe. Anaendelea kuumia tu. Imani chafu sana ambayo watu wanaitafuta ili wasaidie, lakini haiwezi kuwasaidia. Imani chafu, unaweza ukajikuta unaongeza matatizo kwenye maisha yako. Hicho kinyesi unajuaje hakina bakteria? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukwama kupo kwenye maisha ya wanadamu, na wewe unaweza ukawepo hapa lakini ukawa bado umekwama, japo uko hapa kanisani. Na kuna wengine wako nje na mahali hapa, anaweza akapuuza kusikiliza maneno haya, lakini mpaka sasa amekwama na atabaki amekwama. Lakini mwenye hekima na busara anaweza akasikiliza, huenda akapata msaada wa kumtoa hapo alipokwama. Nilisema tangu jana, unaweza ukadharau mtu kabla hujamsikiliza. Ni bora ukasikiliza, halafu baada ya kusikia unachukua maamuzi ya kuyakubali au kuyakataa. Usipuuze kabla hujasikiliza, huko ni kupungukiwa hekima. Mwenye hekima yuko tayari kusikiliza maneno ya watu, akishayasikiliza anachuja. Kuna jambo Mungu amekusudia, maana Mungu husema na watu kupitia wanadamu. Akasema kama hawatawasikiliza wahubiri walioko huko duniani, hata angeshuka mtu kutoka mbinguni hawatamsikiliza huyo. Ina maana Mungu anapotaka kusaidia watu anatumia wanadamu wapeleke habari za Mungu aliye hai. Leo tumeleta habari za Yesu Kristo ili waliokwama wapate kukwamuliwa, kwa sababu anayekwamua waliokwama ni Yesu Kristo, ndiye aliyetumwa kwa ajili ya kuwanusuru wote waliokamatwa na adui, walionaswa mahali, anawanasua yeye mwenyewe. Yesu Kristo ndiye anayeweza kunasua, wala sio mganga, bali Yesu Kristo ndiye aliyepewa zamana ya kutangaza uhuru wa mateka, kufunguliwa kwa waliofungwa, kuacha huru walioonewa. Haleluya! Aliyotekwa, aliyeibiwa, amenaswa, amekwama, anahitaji watu wa kumkwamua. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa kule Misri utumwani. Utumwani ina maana walikuwa wamekwama pale Misri, wameshikiliwa, wamekwama, wanatumikishwa, wanateswa, wanajitabisha kwa kazi bure, hawali matunda ya kazi walioifanya, wanatumikishwa kwa sababu anayetumikisha hawezi kufurahia matunda ya kazi, maana ni mtumwa. Wana wa Israeli walikuwa wamekwama Misri. Walipokuwa wamekwama Misri, ilikuwa ni maisha ya kilio, ilikuwa ni maisha ya maumivu kwa sababu ya wasimamizi wao, yalikuwa ni mateso. Aliyekwama hana raha, ana mateso, ana maumivu. Kwa hiyo unaweza ukapuuza habari za wokovu ama habari za Yesu ama maneno tunayoyasema, kwa sababu haujajua mpaka hapo ulipo umekwama. Hauna amani kwa sababu umekwama. Kuna mambo unaweza ukasikiliza ukaelewa kuwa nimekwama, lakini kabla hujasikiliza unafikiri uko huru, kumbe ni mateka. Hata sasa wewe ni mateka. Kama utapuuza habari za kukusaidia utabaki mateka. Bwana Yesu asifiwe. Maswali haya tutaenda kuyatafsiri kwa haraka, ya kwamba nini kimekukwamisha? Umekwama mahali, na unapokuwa umekwama, eneo gani umekwama? Mtu anaweza akakwama kwenye nyanja muhimu za maisha. Kwa mfano, unaweza ukakwama eneo la afya, unaweza ukakwama eneo la ndoa, unaweza ukakwama eneo la uchumi, unaweza ukakwama eneo la tabia, unaweza ukakwama eneo la imani. Kuna maeneo mengi kwenye maisha ya binadamu ambayo shetani anajua ni nyanja muhimu, anayakwamisha. Anaweza akakwamisha uchumi ili aharibu ndoa, anaweza akakwamisha eneo la ndoa, lakini akishakwamisha anajua nitakuwa nimekwamisha pia eneo la uchumi, eneo la afya.
Kwa sababu ya kukwama eneo la afya, hata uchumi nayo imekwama, hata ndoa nayo imekwama. Kwa sababu ya kukwama eneo la ndoa, hata afya nayo ni mgogoro, hata na maisha mengine nayo yamesita. Ukikwama eneo moja, kuna hatari ya kukwama maeneo mengine, maana eneo moja linasaidizana, linasapotiana na eneo la pili. Leo kuna watu waliokwama eneo la ndoa, lakini hata usalama wa afya zao umekwama pia, kwa sababu eneo moja limekwama. Ukipuuza hiyo hali ya mkwamo, italeta maafa makubwa kwenye nyanja zote, maana nyanja za maisha zinashirikiana. Unaweza ukaona watu ambao ndoa imeharibika, imekwama, watoto wakaharibika hata tabia zao, na watu hao pia wakaharibikiwa afya, hata uchumi unayumba kwa sababu eneo moja limekwama. Usije ukadharau hali ya mkwamo, sio salama. Hauwezi kunenepa gerezani, hauwezi ukastawi ukiwa gerezani. Ukiwa umekwama hauwezi ukanenepa. Ukiwa gerezani hauwezi kufanya mipango ikafanikiwa, hauwezi kusitawi gerezani. Namba kama akili haziko sawa. Yagenile mbatili yale kumagereza izile lyokola tekele ofisa hazimtoshi. Mwenye akili timamu anapokuwa amekwama, acha hizi lugha za kwetu, tabu uli na pengo ili hotabu hanaho. Hiyo ni lugha tu za kufarijiana. Kilenkoi totabu gete ukono awe pilengoye totabu ili hotabu hanaho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu. Mtu wa Mungu, Mungu anakupenda. Kwa nini ameleta habari hizi? Anajua kuwa kuna watu wengi wamekwama. Nia yake sio wabaki hapo. Nia ya Mungu na upendo wa Bwana na huruma za Bwana, watu wake wapate kuachiliwa, wasiendelee kuwa mateka, wasiendelee kukwama. Nia yake wakombolewe, nia yake wanusuriwe kutoka mahali walipokuwa wamekwama. Yesu amekuja kuwanasua na kuwatoa mahali walipokwama wale waliokwama. Lakini namna gani watatoka? Watakapokuwa tayari kumpokea Yesu maishani mwao. Nini kinakwamisha maisha? Kinachokwamisha maisha ukikifahamu ni rahisi sana kushughulikia ili uweze kutoka. Kuna watu wamekwama na hawajui kama wamekwama. Unamwambia mtu, naona kama umekwama. Mimi naona niko sawa tu, uchumi niko sawa tu, afya naona iko sawa tu, hii hali ya ndoa ilivyo naona niko sawa tu. Huyu mtu mpaka atakapokiri na kugundua kwamba nimekwama eneo, ndipo atakapoanza kutafuta harakati za kutoka. Kinachokwamisha maisha ya watu ni kitu gani? Tujifunze kwa dakika chache. Kinachokwamisha maisha ya watu ni mtawala na sera zake. Mtawala na sera zake wa kila eneo ndiye anayeweza kusababisha ustawi au anaweza kusababisha hali ngumu ya maisha. Kwa mfano, kwenye familia, mtawala wa familia na sera zake, baba wa familia, zinaweza kuwa sababu zinazochagiza maendeleo ya familia, lakini zile na sera yake na utawala wake inaweza ikachagiza uharibifu na maporomoko na kuporomoka. Wewe baba wa familia unaweza ukakwamisha familia yako, inategemea tu utawala wako na sera zako unavyotawala. Hivyo hivyo inaenda kwenye mtaa mpaka mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna sera nzuri, basi mtawala na sera zake. Mtawala anaweza akawa vizuri, lakini sera zake zikawa zinakandamiza. Bado hapa kutakuwa na uhuru, bado kutakuwa na utumwa. Ninaongea habari za Yesu Kristo ali hai. Wana wa Israeli walikuwa wa Misri wakiwa wamekwama kwa sababu ya sera ya mtawala wa Misri, lakini siku moja Bwana amewaona watu wanavyoteseka na nguvu inayowatawala, akaamua kumtuma Musa kwa ajili ya kuonyesha dira na uelekeo wa namna ya kutoka kwenye utumwa. Sera itamtawala mtawala na sera zake ni chanzo cha kukwama kwa maisha ya watu.
Bwana asifiwe. Unamjua mtawala? Unamjua mtawala anayetawala? Inawezekana hata umjui anayetawala. Mtawala ni nani? Neno mtawala kwa lugha ya kimamlaka, neno mtawala unaweza ukakuta mahali kama hiyo fence imezungushwa, alafu unakuta kuna bango sehemu, hauruhusiwi kufika hapa, by utawala. Sema by utawala, by utawala, by utawala, by umiliki. Anayemiliki ndiye anayeamua. Yule anayekutawala, anayekumiliki ndiye anayeamua nini kifanyike. Kwa hiyo tukirudi kwa mfano, sera ya nchi yetu ni nzuri kwamba unaweza kuishi mahali popote hapa Tanzania, lakini usivunje sheria za nchi yetu. Tunakuruhusu kukaa mahali popote, hata kama ni vijijini, hata kama ni mjini, hata kama ni kwenye miji, lakini usivunje sheria za nchi. Utakuwa sawa na mtawala na sera zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mfano, sera ya mtawala kwa habari ya eneo la ndoa inasema ni marufuku kuolewa chini ya miaka 18. Mtu huyo aolewe akiwa amekomaa, asije akafia reba wakati wa kuzaa, maana nyonga hazijatanuka bado. Sera ni nzuri, haleluya. Lakini sera ya afya juu ya taifa, kila mtu anathaminiwa 0 mpaka miaka 5 naenda unatibiwa bure. Mama mjamzito unapimwa kliniki bure, wala haulipii, unajifungua salama. Hiyo ni sera ya taifa, haleluya. Ni sera ya mtawala, ni nzuri. Lakini sera eneo la uchumi, kila mtu anaruhusiwa kuwekeza mahali popote, awe mjasiriamali, ili mradi tu anazingatia kanuni na taratibu za kufanya biashara kwenye nchi, atalipa kodi naye atafanya biashara zake vizuri, maana amezingatia taratibu za mtawala wa nchi na sera za nchi. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kwenda kinyume, ukienda kinyume tunakuweka kizuizini. Ukienda kinyume eneo lolote unawekwa ndani. Ukiiba unawekwa ndani. Ukiharibu miundombinu unawekwa ndani. Unakwama, unakwama, unakwama. Nani amekukwamisha? Mtawala ameweka sera, na unapozikiuka unawekwa ndani. Unakwama. Amefumaniwa na mke wa mtu, anakwama, anawekwa ndani. Ameiba, anawekwa ndani. Ameoa mwanafunzi, anakwama kwa sababu ya sera za mtawala anayetawala. Sera ni nzuri. Unaweza ukakwama kwa sababu ya sera zilizopo. Kuna watu wamekwama kwa sababu ya sera na utawala unaowatawala kwenye maisha. Ninaongea habari za kiroho, ninahama kule ulikokuwa, tunarudi kwenye habari ya mkwamo katika habari ya kiroho. Kuna watu leo wanakwama kwa sababu ni nani anawatawala kwenye maisha yao? Mungu ni mtawala. Ukisikia Mungu jua ni mtawala. Ukisikia kuna mahali bai utawala, bai umiliki, ni cheo kikubwa sana cha Mungu, mtawala. Farao alikuwa mtawala. Farao sio jina la mtu. Farao ni jina la cheo cha mamlaka, cheo cha kiutawala. Kwa hiyo ukisikia Farao, maana yake ni huyo Farao ni mtawala. Maana yake Farao aliwakwamisha Israeli, yeye ni mtawala na sera zake, na mtawala huwa ana wasimamizi wake. Katika kila sekta kuna wasimamizi, kuna wakuu wa sekta, kuna mawaziri wa sekta, kuna wanaosimamia na kuratibu sekta, iwe ni ya kuhusiana na afya, iwe inahusiana na uchumi. Ndio utasikia huyu ni waziri wa kitengo fulani, huyu ni mkuu wa kitengo fulani, huyu ni nani, kwa sababu kila utawala unaweka na kukashimisha madaraka. Haleluya! Walikuwepo wasimamizi wa Farao. Wale wasimamizi wa Farao wakaendelea kuwatumikisha kwa mateso makali. Yeye mtawala ameseti mfumo, wakaendelea kuteseka huku. Yuko msimamizi mpaka ubarozini anayesimamia sera za taifa. Utakamatwa chini huko, unaweza ukafika, kuna kibao kimeandikwa TAMISEMI, ofisi ya rais.
Akashule kimwe twake nako ofisi ya rais TAMISEMI. Ofisi ya rais iko hapo hapo, lakini makao makuu yako Dodoma. Wewe jichanganye tu kabomoe ile ofisi ya rais, utamwona mwenye ofisi anakuja. Bwana asifiwe. Ana mkondo mpaka huku chini. Kwa hiyo mtawala anakuwa na wasimamizi mpaka chini. Kwa hiyo mtawala ni Mungu. Tukienda kwa Mungu ambaye ni mtawala, sera zake Mungu ni nzuri kila eneo. Ukikuta eneo la ndoa, sera ya Mungu watu wawe na amani, wawe na ndoa moja halafu iliyojaa amani, vicheko na furaha, upendo wa kushiba. Hiyo ni sera ya Bwana. Mke mmoja, lakini sera ya Bwana kwa habari ya uchumi, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, anawapa nguvu ya kupata utajiri katika kila mtakalotia mkono kufanya, atabariki. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kwenye mifugo, utabarikiwa kwenye biashara. Hiyo ni sera ya Bwana nzuri, bali utawala utamiliki kwa usalama na Bwana atakubarikia katika kila lotia mkono. Sera za Mungu jamani, ni mbaya, ni nzuri? Huyu mtawala bora tukakaa kwake. Bwana asifiwe. Hawezi kukwamisha maisha yako kila nyanja, kila eneo, tabia, eneo la imani, anataka usiwe na miungu wengine ila yeye. Imani safi ni ya kumwamini yeye, lakini tabia ni haya maadili yaliyo kwenye neno la Mungu, yote ni sera za Mungu. Kwa hiyo hata sio ngumu, wewe ukiziishi hautakwama, lakini ukienda kinyume unakwama. Haleluya! Sasa basi, ikiwa sera za Mungu ni nzuri, ni mtawala gani anayekwamisha maisha ya watu? Anayekwamisha maisha ya watu kwa lugha nzuri ni mtawala anayetawala maisha ya watu. Endapo Mungu hujampa nafasi ya kukutawala, anayetawala maisha yako ndiye anayekwamisha maisha yako. Kwa mfano, kinachotawala maisha ya watu ni Mungu, lakini Mungu yupi? Mungu aliye hai hakwamishi maisha yako, lakini kuna Mungu gani anakwamisha maisha yako? Kwa sababu mtawala ni Mungu. Sasa kuna mtawala mwingine naye anaitwa Mungu, lakini kwa herufi ndogo, atakuwa ni miungu. Haleluya! Miungu inakwamisha maisha ya watu. Kwa nini?
Ili tuelewane kwamba miungu inakwamisha maisha ya watu,
Ni lazima twende vizuri. Haleluya! Huwa inafika mahali watu wanapuuza habari ya kuzungumzia miungu, lakini kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12, Mungu alipotaka kuwatoa na Waisraeli kwenye nchi ya utumwa alisema, nitapita nitahukumu wazaliwa wa kwanza wa Misri, halafu nitahukumu miungu ya Misri, ndipo atakapowapa ruhusa ya kuondoka. Ruhusa ya kutoka kwenye utumwa haiwezi kutokea hivi hivi bila kumgusa aliyewashikilia, bila kuwagusa wasimamizi. Wazaliwa wa kwanza ni wahudumu wa madhabahu. Wazaliwa wa kwanza wa Misri ni wakuu wa kusimamia, wale ni wakuhani, wale ni wazaliwa wa kwanza wanaoratibu, na wao ndio wanatenda na kutekeleza, wanatambikia, wanafanya ibada, wanatolea dhabihu. Hao ndio wazaliwa wa kwanza, na hiyo miungu ina wahudumu wake. Sisi hapo unapotuona watumishi wa Bwana walioko hapa, sisi ni wazaliwa wa kwanza wa Israeli, sisi ni wahudumu wa madhabahu ya Bwana, sisi ni makuhani. Kwa hiyo Mungu, halafu sisi makuhani tunakuwepo kuleta upatanisho. Sisi tunakutangazia habari za huyu Yesu, tunamwambia Bwana mwokoe huyu Yesu, mponye huyu. Tunasimamia sera za Mungu aliye hai. Haleluya! Piga Yesu makofi, watumishi wa Bwana ambayo ni wazaliwa wa kwanza. Haleluya! Sasa basi, hii miungu ina wasimamizi wake. Tunaanza kutembea. Miungu gani inayokwamisha ya kwanza kwenye maisha? Utafanya utafiti, utagundua kile ninachokizungumza. Ili Mungu aweze kuwatoa Waisraeli kwenye nchi ya utumwa, ni lazima washughulikie wale waliowashikilia. Anamshughulikia mzaliwa wa kwanza, anashughulikia na ile miungu yake. Kwa sababu gani? Bila kugusa hapo, bado haujataka kuwatoa watu kwenye mkwamo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Ukifuatilia anamwambia Musa, nitakufanya kuwa kama Mungu mbele ya Farao. Halafu nitaruhusu ajabu, nitamfanya awe na moyo mgumu, lakini nitazifanya ishara na ajabu zangu kuwa nyingi. Lakini ishara na ajabu haziwezi kumfanya Farao awape ruhusa, ila nitayatoa majeshi yangu kwa hukumu iliyokuu, ndiyo ile aliyoitoa kwenye Kutoka 12. Nini maana ya kitabu cha Kutoka? Ni kutoka kwenye utumwa, ni kutoka kwenye mkwamo, ni kutoka ulikonaswa. Walitokaje? Walitoka baada ya ile miungu kushughulikiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Angalia, kuna watu wamekwama, na kinachowakwamisha cha kwanza, inaweza kuwa umekwama eneo mojawapo. Cha kwanza ni miungu ama utawala wa familia yenu. Nikisema hivyo ni kama nakinzana akili yako. Utawala wa familia yenu, kwa maana ya kwamba familia yenu inatawaliwa na Mungu yupi? Kuna nguvu gani zinazowatawala na familia? Na kama hiyo miungu inawatawala, ina sera gani katika kila nyanja? Tutaelewana baadaye. Kuna mama mmoja, kuna binti moja, familia moja. Familia hiyo, katikati ya familia yao walikuwa wamekwama eneo moja la ndoa. Kulikuwa na mabinti wanne kwenye familia. Mabinti hao wanne walikuwa wamekwama eneo la ndoa. Mmoja akaolewa na mwingine akaolewa na watatu akaolewa, wanne akaolewa. Unaweza kuolewa lakini unaweza kuachika. Ni ishara ya kwamba eneo hilo lina mgogoro. Unaweza ukabaki pale bila kuzaa, kuashiria kwamba eneo hilo lina mgogoro. Unaweza ukaolewa na ukaachika, ukaolewa tena sehemu nyingine, ikiashiria cha kwamba pale kuna mgogoro. Unaweza ukabeba mimba na watoto wanakufa, mimba zinatoka, ni ishara ya kwamba eneo la ndoa limekwama. Yule dada wakaolewa watu wanne. Baada ya miaka miwili mitatu, ghafla siku moja ikatokea ndoa zile zikaachika. Ndani ya wiki hii wote wakaachika. Lazima mvae sare kulingana na mtawala anavyotaka. Utaishi mahali popote kwa mujibu wa taratibu za muhusika anayemiliki. Akaachika wa kwanza, akaachika wa pili, kaachika wa tatu, kaachika wa nne, ndani ya wiki moja. Sasa nini hiki? Unatafuta mchawi, kumbe kuna mkwamo eneo la ndoa. Yule wa kwanza stori yake ilikuwa tamu, kwamba aliachika kwa sababu gani? Maana watu wanauliza sababu. Sababu ilikuwa hivi: alipeleka maji ya kunawa ya baridi kwa mme wake. Yaani wameivisha chakula, ameona leo mme wangu nimemchelewesha chakula, sasa ninawahisha nisije nikachelewa. Akapeleka maji ya baridi ya kunawa. Baba fulani, karibu unawe tule chakula, nimechelewa kidogo, maana hata sijayapasha. Kumaliza kuyagusa maji ni ya baridi. Akamwambia nenda kafungashe vilago kwenu. Is it true? Hiyo ni point. Unaweza ukawaeleza watu kwamba mji wangu ulivunjika kwa sababu nilipeleka maji ya kunawa ya baridi. Uyayongosha mwene uyu ulwachaga nolokubuzenganwa atakalabaga minza manirizu nololo kalaba manirizu atiguta nange hamo baboyo wawigute ng'anang'ana agitaga otoro ampulalenga kusheri ganzuru haki pyoko akayelela kakweli akoyo bakomika bankala bijemize masemu. Kama kuna agano, mtawala anasema lazima muachike, hata kama hakuna sababu utaachika, hata kama haipo sababu. Ile ni pointless. Huwezi ukasema ni sababu ya kuachika maji ya baridi, na tena siku moja tu. Hapo ningage nhola kabili nilwene na kuelile nilwene, ni mara ya kwanza tu. Akaambiwa yule mwanaume, mama anauliza, mume wangu, au kuna kosa lingine? Hilo hilo linakutosha. Hakuna kosa lingine isipokuwa hilo. Na ili mke wangu niko serious. Akaachika. Na wengine wakaachika kwa sababu zao, wakajikuta wako nyumbani wote wanne.
Unaweza ukabaki huko mahali, lakini hili jambo lina farao wake. Halafu farao hayuko peke yake, na wasimamizi wake, na wale wasimamizi wake ndio wanaoongezeka na ndio wanaoongeza mateso, manyanyaso na makandamizo. Bwana asifiwe. Kwenye ukoo wenu kuna mtu anayewafahamu wote, amepewa dhamana ya kuwachunga. Ni mchungaji wa familia, ni mchungaji wa ukoo. Anachoamua ndicho kinachokuwa. Ukomisha matekwa abasomi, kumbe yeye anazuia kuna mtu wa kusoma. Ukijaribu kwenda kwenu unakomea darasa la pili, unakomea form 2, au baadaye unaacha shule. Kumbe kuna namna inayopaka hakuna mtu wa kusoma. Kama ni eneo la uchumi, mnapambana, natumia nguvu kubwa, hakuna matokeo. Unaweza ukagundua mambo mengine kwa kufanya utafiti. Yule dada alipata msaada kwa namna hii. Mmoja wao wa mwisho akaamua kuhama Vatican, akaenda kuishi Israeli. Bwana asifiwe. Akakimbia, maana akajaribu kila sala za Vatican zikagoma. Ilibidi abadilishe mazingira aende Israeli. Huko ndiko akajifunza kuomba kwa namna ya kule kule. Sasa akafundishwa kwamba ili kusudi uweze kushinda, uweze kunasuka kutoka kwenye mkwamo, ujue nani anaweza kukusaidia. Hiyo ni miungu, na wewe lazima uvikwe uwezo wa kimungu ndani yako. Lazima ubebe uwezo wa kimungu. Musa nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Huwezi kushindana na miungu ikiwa hauna nguvu ya kimungu. Lazima ubebeshe uwezo wa kiutawala, uwezo wa kimamlaka, ndipo uende kukabiliana na mamlaka za giza zilizokushikilia. Ama awezaje mtu kuvitoa vitu vya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza? Lazima uvikwe uwezo wa kimungu, na kuvikwa uwezo wa Mungu lazima umbebe Yesu. Yesu akiwa ndani yako, unayo ile nguvu na mamlaka. Utakanyaga nge na nyoka, utafungua siopo kufunga, utafunga siopo kufungua, maana Yesu Simba wa kabila la Yuda yuko ndani yako. Ukimbeba Yesu una mamlaka ya kutoka kwa ushindi. Waliobeba Yesu ndio wanaweza kutoka kwenye mkwamo wa kila aina. Ukimpokea Yesu leo akawa ndani yako, unaweza kutoka kwenye mkwamo. Huwezi ukamkwamisha mtu ambaye ana Yesu ndani, maana Yesu hakuwahi kukwamishwa. Lakini kama una Yesu, kukwama ni lazima. Hata kama una miungu yako unakwama tu. Bwana asifiwe. Yule dada akafundishwa, akaambiwa shughulikia anayesimamia hili agano, shughulika na wazaliwa wa kwanza wa Misri pamoja na miungu ya Misri. Wewe dili nayo tu, wewe pambana nayo. Akaingia akatenga muda wa siku 7, akawa naomba tu, yeye hana maombi mengine. Akasema, ninakamata mateka wale wasimamizi na ile miungu, hukumu ya Bwana ipite juu ya Farao wa maisha yangu, juu ya wasimamizi wa kifungo, anayeshikilia kifungo, aliyesimama mlangoni, anayezuia maisha yangu, shughulika naye. Yule mtu amejaa nguvu ya Bwana, ana mamlaka ya kufungua, anayavunja mageti yote yaliyomzuilia, anakata kamba zote, anakata minyororo yote. Siku ya kwanza anakula jioni, siku ya pili anakula jioni, siku ya tatu anakula jioni. Ikaingia simu, alo, inatoka kwa bibi. Bibi kiza mama yake. Mimi sina shida na bibi yako, mimi na shida na yule msimamizi wa maagano ya kishetani kwenye ulimwengu wa roho. Na unajua vita vya kiroho viko hivi, akikukamata mamba huko nchi kavu, utikubali akupeleke mpaka kwenye maji, kangamala huku kwenye nchi kavu. Kama ni vita ya kiroho, usikubali kuhamishwa kwenda mwilini, baki rohoni. Maana ukibaki rohoni, mamba hana nguvu juu yako. Ukibaki nchi kavu, mamba hawezi kukushinda. Lakini ukirudi mwilini, ukienda mwilini unamrahisishia kazi mamba. Ukirudi kwenye maji unamrahisishia mamba kukubeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye akabaki kule rohoni. Bibi akapiga simu mwilini, akamwambia, vipi, mnaendeleaje?
Hivi mnasali sala zile ambazo tulifundishwa na katekista? Akasema bado tunaendelea nazo. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea nazo. Maana nasikia sikia ndoa zenu sio naona zinavyoachika achika. Ni kana kwamba bibi hajui chochote. Bibi anajua mkanda, ndio msimamizi. Yule ndio kiongozi wa majeshi. Na bahati mbaya akifariki bibi kwa amani, atakuwa ameshaandaa mrithi wa kiti. Kiti hakiwezi kukosa mtu. Lazima awepo kulisi, atakalia. Kwa hiyo ukisimama kimungu, ukafanya vita vya kiroho, hicho kiti kitakosa mtu wa kukalia. Maana yeyote anayejaribu kukalia kitageuka kuwa cha moto, kwa sababu yuko mtu ambaye amechukua nafasi ya utawala kwenye familia. Ukiokoka wewe unabeba nafasi ya utawala, maana umembeba Mungu aliye hai, na mabadiliko yataanza kutokea kwenye familia yenu kupitia wewe. Usijidharau, usijidharau. Wewe uliyemwamini Yesu usijidharau. Yule dada akagundua, kwa nini bibi amenipigia simu ananiulizia habari ya mambo ya ndoa na imani? Bibi hajawahi kunipigia simu, leo imekuaje? Akagundua anayekunywa uji wa mgonjwa mpaka anaumaliza kila siku, mimi narudia rudia kupika ni huyo hapa. Bwana asifiwe. Basi yeye hakuhama aliendelea na zoezi lake. Siku ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, bibi akalala. Bibi akakata moto. Sema akakata moto. Hakuna msimamizi wa agano, maana amekata moto. Bwana amewapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, mpaka wenyewe ndio wanasema jamani, waacheni hawa watu watatuzuru, fukuza waondoke. Unafikiri kuna mtu atakushikilia? Atakushikilia nani? Farao anamwambia wasimamizi, Bwana, hawa waondoke, tutaisha, watatumaliza. Wewe ni wa moto sana ukibeba Yesu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufariki bibi, wale watu wakaja msibani. Baada ya msiba kama wiki mbili, wale wanaume waliokuwa wamewaoa wale mabinti na wao wakaja msibani, maana wengine walikuwa na mtoto mmoja, mwingine wawili, wakaja kwenye msiba. Baada ya msiba kuisha, kila mmoja anaenda kupiga magoti kwa mke wake na kumwambia, mke wangu, mimi tangu tumeachana mambo yangu hayaendi, mimi naomba unisamehe kwa yote. Sasa ikiwezekana unipige faini ya pea 5 nitatoa, ikiwezekana. Bwana asifiwe, haleluya. Yaani hata kama utanipiga faini ya 300,000 natoa, ili mradi turudiane. Na mwingine anaenda kuomba msamaha kwa mke wake, abagosha batamke byo kutola mazwi. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja alienda akapiga magoti kwa mke wake, mke wangu nina melagizwi nke wane oloni bona nina melagizwi geke mwe atenyage gari. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri ni kirahisi? Wewe unafikiri ni kirahisi? Kuna utawala umeharibiwa, kuna utawala umepinduliwa, kuna mamlaka imeanguka, kuna ngome ya leo chini. Ndio maana unaona matokeo mengine. Wale ambao wamempokea Yesu kwenye maisha yao ni mwanzo wa kutoka kwenye mkwamo. Maana Yesu alipowekwa kaburini waliweka jiwe, lakini hakuna jiwe lilimzuia, alitoka. Ukiwa na Yesu hakuna mkwamo, hakuna beria, utatoka salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi hata kama ukimdharau Yesu wangu, hata ukimdharau Yesu wangu sishituki sana. Mimi najua umuhimu wake, mimi najua faida yake, ninajua alivyo, ninajua alikonitoa. Yesu ni wa thamani, Yesu ni mzuri, Yesu anatupenda, Yesu alijitoa kwa ajili yetu. Yesu ni mzuri, shangilia Yesu aliye hai. Haleluya. Wewe hujajua maisha, hujajua maisha. Watu huwa wanakwama, lakini wanakwama mahali kutafuta msaada na haiwezekani. Wameoga njia panda haikuwasaidia. Mama mmoja inatia huruma, alikuwa amekwama eneo la uchumi. Alipokuwa amekwama eneo la uchumi, anatafuta tafuta huku na kule, Akaenda kwa mganga mmoja kama unavyokwenda wewe, kwa sababu unaamini waganga. Akaenda akaamini kwamba atapata msaada. Akaambiwa na mganga ya kwamba mwanangu, umefika. Kwanza usiku wa leo nimekesha, ninakuota wewe, sijalala leo. Una bahati sana, maana umefika leo, na ungekawia leo, inawezekana maisha yako yangefutika ama yangefungwa daima, lakini una Mungu. Abakurugenzi bako haba kwenaka. Unajua wakurugenzi maana yake nini? Mkurugenzi ni mwenyekiti, ndiye anayeamua kila kitu, ndiye final say, msemaji wa mwisho. Wewe unafikiri tu mwenyekiti hivi hivi ndiye anayeamua maamuzi ya mwisho. Bwana asifiwe. Yule mama akaambiwa, unataka kuwa tajiri? Ondoka kama maisha kabokoyekoye. Unataka inungwe ndwebele. Unataka chakula kiwepo nyumbani, utajiri umefika. Fanya hivi, nenda katafute kinyonga. Unamfahamu kinyonga? Huyo kinyonga huwa anabadilika badilika, si ndio? Sasa kama atasogea karibu na tajiri, basi anabadilika, anakuwa na rangi ya mavazi ya tajiri. Kwa hiyo ukikaa karibu na tajiri unatajirika. Akili ya kitoto sana, sema akili ya kitoto sana. Ukikaa karibu na gari, kwa mfano umeenda sokoni ukapita karibu na benki, kinyonga anabadilika, anakuwa sura ya benki. Kwa hiyo wewe ukileta kinyonga utakuwa unabadilika badilika sana maisha. Ukiwa karibu na benki, hela zote zinakuwa za kwako. Ukiwa karibu na gari linakuwa la kwako. Yaani hata kama hawakubahatika kukupeleka shule, ukabaki nyumbani unachunga ndama, majibu yanapatikana kwamba ule ni uongo. Akapewa masharti na masharti wanakubali. Unajua mtu anapokuwa amekwama anakubali chochote. Mama akaenda kuambia wanaye vijana, akamwambia kesho Jumatatu hatuendi shule, tunatafuta kinyonga. Wakasaka kinyonga siku ya kwanza. Mungu naye akaamua tu kuficha kinyonga, anataka huyu mama namna akili zitakuja. Akakosa kinyonga siku ya kwanza. Ya pili hamna kinyonga kumpata. Wewe unamuonaka tu kwa sababu hauna shida naye. Wewe weka safari ya kumsaka, hata karungu yeye unaweza ukamwona na katisa barabara. Siku ukipewa kazi ya kumtafuta utapata shida sana. Bwana asifiwe. Ataadimika. Kinyonga aliadimika siku ile. Siku ya tatu hamna kinyonga. Watoto kama mama, sisi tuende shule bwana. Hiyo ni kinyonga lenyewe hata tulipati. Bwana asifiwe. Na mama nawe umetupa likazi kutafuta likinyonga hata hatulipati. Sisi tunaenda shule, tutaenda kupigwa shuleni. Sasa wanangu, naomba kesho tuende tumalizie. Sasa Ijumaa nitawaruhusu. Akaenda wapi? Kinyonga hakupatikana. Wakaendelea na shule Ijumaa. Na aliambiwa ukimpata kinyonga vile vile unamng'ata kwa meno, unamleta umemng'ata kwa meno. Si ni masharti ya mtawala? Wewe si umeenda kwa mtaalamu? Sikiliza mtaalamu. Si umeenda kwa mtaalamu, unabishaje mbele ya mtaalamu? Namna kama hutaki kutajirika. Wewe unakataje masharti ya mtaalamu? Alimpata wiki iliyofuata akamng'ata kwa meno. Kinyonga alikuwa anahokoma hivi mpaka alikufa kwenye meno ya yule mama. Unacheza na kutafuta utajiri, mpaka alifariki. Mpaka kinyonga alifia kwenye meno ya mwanamke, na ameambiwa unambeba unampeleka hivyo hivyo. Mama akachukua kitenge akajitupia kitenge chake akaanza safari. Ukono walumaga wambu angukugisha bantu to ocha nokugisha tugishaga ogumyolaga yabelekageliwe wapandia kinyonga so nintoho anaendeshwa na utawala. Kwa hiyo kuna watu wanafanya vitu kwa sababu wamekwamishwa na wanaendeshwa na utawala. Hiyo ni aina ya kwanza ya utawala. Kule unakooa, kuna kijana mmoja alioa kwenye familia, sharti lazima mtoto wa kwanza kuzaliwa afariki.
Na wewe unaenda kuoa kule, lazima mtoto atafarikiwa kwanza. Kama hakuna mtu aliyewahi kushughulika na agano hilo akaliharibu, lazima kitu kiendelee. Bwana asifiwe. Utajuaje kama kuna shida hiyo? Unaangalia upande wa ndugu zenu, unaangalia kama kuna shida za kufanana. Kama kuna shida zinafanana, eneo la uchumi, eneo la ndoa, eneo la elimu, fanya utafiti wa kawaida tu, utaona. Na kama utafanya utafiti wa kawaida utaona. Ukirudi rohoni, ukiwa unaomba, Bwana anaweza akafunua watu wanaotokea katikati ya familia, sio wale waliovaliwa sura kwa bahati mbaya. Wengine ni harisia, ni wenyewe wanasimamia mipango. Mimi sikufundishi kugombana na watu, mimi nakufundisha kufanya vita vya kiroho, wala sio habari ya mambo ya mwilini. Ukimruhusu mambo kukupeleka kwenye maji, umekwisha. Bwana asifiwe, haleluya. Eneo lingine la miungu inayoleta shida ni miungu ya mtaa. Kuna mitaa unafika, umehamia, kila ukihamia unakaribishwa. Kuna watawala kwenye mtaa bale hobanamala bajikajika benekele chalo sema kujue sana. Mtu anaenda mahali unahamia, anakufata mzee wa mji, anakuuliza, bebe baba ohambie katani ahene tuhu ayu sawalulu nalo bucha cheni tu hamana kuhamba katani kinene lipala na talo kupandika napangile twana ayu ntoma nalo bucha tu baulo wahambe katani ali na agenda ndamu sana owayo kujika wawayo kuisajili kwa kuchika acharuishi natali yantake tuliza. Bwana asifiwe. Wale ndio wasimamizi wa eneo na wanaamua wanacho sera yao, utakaa popote, lakini lazima ulipie. Wewe ukafanya maendeleo, unaanzisha msingi, unakufa kabla msingi haujasimama. Kumbe sera yao hakuna kujenga, hakuna kufanikiwa, hakuna kusoma. Akijaribu mwanao kusoma na kuonekana onekana, anachanganyikiwa au anaacha shule. Ole somyo nyantu yumpanika kitu kingilile. Anaendeshwa na mfumo na sera ya eneo. Wapo wanaosimamia mji, wanaosimamia kijiji. Siku moja kwetu Mwakitolyo ikatokea ajenda, mimi nikabishana na watu kwamba tunapaswa kwenda kutambikia kwenye makaburi ya Nyang'ombe. Kule Nyang'ombe ndiyo makao makuu ya miungu ya kata nzima. Hicho kijiji kilikuwa cha Nyang'hwale, wakacheza Watemi, kikaliwa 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 Shinyanga. Kwa hiyo mpaka sasa kiko Shinyanga. Watemi mpaka wanafanya kucheza kushindania, kilikuwa na thamani kwenye ulimwengu wa roho. Kile kijiji sio cha mchezo mchezo. Kazi inaanza kuwa kama mapema tu. Juzi tulienda kwenye maombi ya wachungaji kwenye kile kijiji. Nilikuwa na siku nyingi sijasikia mlio wa ofisi, nilienda kuusikia kule mapema tu saa 1, mlio wa ofisi ni kawaida tu. Hamna maendeleo kwenye kijiji. Anayeendelea namna anatokea kwa mwenyekiti, anayetokea Ikulu. Jichanganye wewe kufanya maendeleo, haufiki popote. Bwana asifiwe. Wakasema tumeikosea miungu ya Mwakitolyo, inawaua watu madualani, kwa hiyo tunatakiwa kwenda kutambika kila kaya shilingi 5,000 kwa ajili ya kununua zana za ibada, ng'ombe na mtama na maziwa na kadhalika, na kulipa watu wanaokuja kufanya ibada, maaskofu na wachungaji watakaosimamia ibada hii. Bwana asifiwe. Nikawaambia hivi, sitaki kusikia habari hizo kanisani kwangu. Washirika wote hakuna kutoa. Ukiulizwa unasema mchungaji amesema atatulipia, kwa hiyo hatutatoa, amesema analipa zote. Hizi ni taasisi, atalipa zote za washirika wote. Walisema usipotoa belia au mchenya. Nikamwambia mchenya yote muielekeze kwangu. Bwana asifiwe. Wenzetu wakaogopa, wakanipigia simu, nilikuwa Dodoma, wakapiga simu kanisa la Yesu, wakasema mchungaji, unaonaje na sisi tumwendee kamanda Tumwambie tutakuwa na tamasha la maombi, kongamano la maombi. Siku wao wanafanya matambiko, sisi tunafanya maombi. Nimemwendea, ameniambia tutoe 10,000 10,000 ya kupulizia kamanda. Nikamwambia hapo umechemka, mimi kwangu sitoi na siwezi. Subiri amalize bali kuita Mungu wake, halafu Elia ataita kwa zamu yake. Kwa hiyo hatuwezi kuchanganya mafaili, kwa sababu ikitokea kumefanyika kitu, nani atapewa utukufu? Mimi sitaki kumchanganya Mungu wao, waache wafanye kwa hamu yao. Sisi hatuwezi kufanya kwa sababu wao wamefanya. Tutafanya siku Bwana akituongoza kufanya, sifanye. Nikaamua nilipotoka Dodoma, nikaanzisha mkutano wa dharura. Nikaanzisha tu mkutano wa dharura, nikaanza kuhubiri. Nani aliyesema tumekosea miungu ya Makitoyo? Huyu ni nani huwa anaihudumia? Nani huwa anasema nayo mpaka imemweleza mmenikosea na ikatoa na maelekezo? Nani namtaka kumjua? Wewe unataka kushindana na wazee? Wazee gani? Na mimi hapa ni mzee. Kama ni mzee, na mimi ni mzee. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni mzee. Nimembeba mzee wa siku. Haleluya. Kwa hiyo hapa niko vizuri, lolote linafanyika, maana ninaye mzee wa siku ndani. Huwezi kuogopa. Wengine wanaogopa miungu, wanaogopa mizimu kwa sababu hawajabeba Mungu anayetawala. Ukibeba Mungu anayetawala mbingu na nchi, huwezi kuogopa. Ukiwa na Yesu na kushauri jioni ya leo, ukipokea Yesu maisha yako yanatoka mahali uliposhikiliwa, utakuwa huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Wakaenda, mimi nikaendelea na mkutano, nikaendelea kuhubiri mkutano kwamba watu msidanganywe. Anayetawala maisha ya watu ni Mungu wala sio miungu. Asikudanganye mtu, unapotezwa. Wakaenda kutambika. Ndio hao unaweza ukajikuta unaratibu kijiji kiwe na tabia gani. Utaishi hapa lakini utashangaa utakuwa na tabia za kufanana. Unahamia mtaa wa wazinzi, ghafla unakuwa mzinzi. Kumbe mtawala wa mahali pale anapanda roho ya uzinzi. Unahamia mtaa, mwisho unakuwa mlevi. Unahamia mtaa, mwisho unakuwa na mke wa pili. Kumbe ule mtaa unatawaliwa na roho ya ukahaba, roho ya ulevi, roho ya ukorofi. Kumbe kuna maagano. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni miungu ya eneo. Kuna watu atagundua, anakuwa anaona hata kama umehama, unajiona huko kwenye kile kijiji ulichohama, bado uko kule, hata kama uko huko unatawaliwa na mamlaka iliyoko kule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni hatari sana. Kila kijiji kina watawala wake. Miungu mingine ni miungu ya waganga. Unapowaendea waganga wanakuwa baba zako, na kama ni baba zako, wewe unakuwa mtoto halali wa kurisi. Mikataba, maagano yaliyoko kule yatakutaabisha. Bachwezi abena abachwezi abena abasana abena abakosaraba, zile ni roho. Unaenda kwa mganga, unatema mate, unachanjwa chale, unakalia kigoda, wakati kigoda ni kompyuta, wakati ule mkeka tu ni setimira. Unajiacha pale, umetema mate yako, umebaki pale, umetoa damu yako, umechanja chale, damu ni uhai, umejibakiza pale. Mganga akitaka kucontrol chochote anafanya. Kulikuwa na mtu mmoja amejenga nyumba yake. Ile nyumba wakapanga watu, lakini kila mwaka wanaparalyze watu watatu kwenye ile nyumba, alafu wanakufa watu watatu. Mtu mmoja mlokola kaingia kupanga kwenye ile nyumba, alianza kuomba. Yule mwenye nyumba alizidiwa. Alivyozidiwa akaitwa yule mtu aliyeokoka, akamwambia yule mfanyakazi, nataka unikutanishe na yule mwenye nyumba. Kwenda kumuuliza mwenye nyumba, vipi, kuna nini? Niambie siri ya nyumba yako. Akasema yule kijana anafagiaga mavumbi pale, huwa anayaleta kwangu. Nilipewa masharti na mganga. Siku najenga nyumba iligoma kusimama, nikatafuta mtaalamu. Mtaalamu akaniambia kachonge jeneza. Nikachonga jeneza, nikaja nikachimbia kwenye nyumba sehemu ya sebule. Nyumba ilijengwa wiki moja ikaisha. Sasa sijui kilichoendelea, lakini waliopanga mle wakaanza kuzurika. Wanazurika kwa sababu kuna utawala ulioko mahali pale unawafanya kulemaa.
Bila Yesu unakuwa miongoni mwa wanaolemaa. Yeye yule akaomba, akamwambia mzee, mimi Mungu wangu hachezi na mtu. Kama hutaniambia vizuri siri ya nyumba hii utatoweka. Bwana anashughulika na anayekwamisha watu wanaokaa kwenye hii nyumba. Akasema ndio hivyo. Akamwambia amua moja, okoka, alafu niambie hiyo siri, twende tukafukue, alafu tukishafukua wewe utakuwa salama. Wakaenda wakapasua sakafu, wakatoa jeneza lina mifupa ya binadamu, ndiyo iliyofanya nyumba kuendelea. Kumbe ni agano la kuwa linakula watu. Wewe si umepanga panga tu kwenye nyumba za watu kaleo maalumu mambo masebu wala halinze ngano haposu hakuseba hena odu anaswe sana yose baho ahayupola kitongoji shimotu bebe nao. Kumbe kuna maagano yaliyowekwa pale yamezindikwa, yanayosababisha madhara kwenye eneo. Watu walio na Yesu peke yake, hata paliposhindikana wanakaa, wanafanya kambi, wanafanya makao bila woga wa kila aina, kwa sababu wana Yesu anayetawala pamoja nao. Kwa hiyo hakuna utawala utakaokuja kuzuia utawala wa Yesu Kristo. Ninaongea habari za utawala wa Yesu, utawakwamua watu kutoka mahali. Ukimfanya Yesu kuwa mchungaji wako, ndipo utakapokuwa salama, utatoka kwenye mikwamo. Umekuwa mtu wa kukwamishwa kwenye uchumi, umekwamishwa kwenye ndoa, umekwamishwa kwenye uzao, umekwamishwa. Ukimbeba Yesu leo, maisha yako yanakwamuliwa, yanatoka kwenye mkwamo. Ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi na mfalme wako, maisha yako yatakuwa huru tangu sasa. Naomba usimame mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Leo kuna watu wamekwama, wamekwamishwa mpaka na miungu ya watu binafsi. Wakati mwingine anaona dalili zisizofaa. Unasimamaje mbele za Bwana ili uweze kutoka kwenye mkwamo? Unahitaji mwanaume mwenye nguvu ya kukutoa pale kwenye mkwamo, naye ni Yesu Kristo. Akija ndani yako, utakuwa na mamlaka ya kuweza kutoka hapo ulipokwamishwa. Maisha yako yatafunguka, maisha yako yatakuwa salama. Wakati unafunguliwa, watauliza wewe nani unayemfungulia? Kwa nini mnamfungua? Yesu ana haja naye. Utawaambia Yesu ana haja naye. Bwana asifiwe. Siku moja wakati umesimama, siku moja pale nyumbani kwetu, mi bado mshirika, nikiwa bado mshirika, kukawa na homa pale nyumbani. Nikienda kwenye maombi, ninakuta nyumbani kuna mtu usiku ameugua, pengine amepiga makelele kama anataka kuchanganyikiwa. Nikiwepo hamna, bado mi mshirika, bado sijaoa. Nikamwambia nyumbani, kama huu mchezo unafanyika na nguvu za mtaa huu, atahalisha sana anayefanya jambo hili kwa mamlaka tuliyopewa ya kufunga na kufungua, ya kukanyaga na nyoka. Anayefanya mchezo atahalisha sana. Naacha nikaenda kwenye maombi ya masaa 24, nikakesha. Asubuhi narudi kutoka kwenye maombi, nikakutana mzee wa jirani, nikasalimiana naye, akaniambia kwa Kisukuma, ngikolowane wakeyulaka bochikope doboyoka doboyoka bochikope pole sana. Nikafika nyumbani nikamwambia, mmesikia taarifa za jirani hapo aliharisho na ngikoro wao ogolemba gona malangwe ogogwela gonkono nonomo gwihongaga nuhogolo kwa pozaga kuharisha kageko nane mmo buharisha doshi nalile. Staili za kuharisha ziko nyingi. Mimi nilimwambia Bwana ahalishe, na yule mzee ameniambia amehalisha au amepinda mdomo, mimi nachojua amehalisha. Nikamwambia nataka nikamwone. Wakaniambia wewe unaenda kwa mtu, inawezekana amekwama huko kwenye mambo yake. Ya huyo ni mzuri mbona? Mimi nikamsalimia. Nikaenda hata aongei. Nikasema nikifika ataongea. Nikafika nikaingia pale. Nikamsemesha akasema. Nikamwambia kuna mchungaji wangu, hizi kesi ni ndogo kwake. Kama uko tayari tumuite. Maana nikisema mimi polisi wa Mzengwa tena makaka.
Nabyalagwa nibona leo hamo wanisapa na kunisapa obyalaga nake kayanda. Nikamwambia kuna mchungaji wangu, nikampigia simu mchungaji, kuna tenda imepatikana hapa. Mchungaji akaja, tukaenda pale. Tulipofika pale kuuliza, mama, sasa tumekuja tukuombee. Akasema hamna, nimeahirisha. Kwa nini? Kulikuwa na mama mmoja amekuja mla amekaa, baadaye alivyotoka tukaingia. Mchungaji wangu hakopeshi, mwinjilisti. Akamuuliza yule mama, wewe mayu wenga muwewe okalukusa tu omwela kinehe hii hamna, mimi sijamwambia chochote, nilikuja kuwazima ugoro. Bebe mayu ngiku omno wa paralyze akakugulu na nkono nonomogo jagi ipandi utalole nanda bugolotu bebe nangu ulu kabisa mkilandaga uko nanda mtu walemalaga wewe mayo una matatizo kwano bing'o mletinike tuletini ya mwesu nakababona bale sehemu baba shishimu chaka pakabuya buka ani wewe hoyo an kopakulu satu tomana kole nako nkikulebe tocha na kucha. Yule mama amekaa na kuchechemea na mguu wake, ndugu zake wakamsambaratika, baadaye akafariki. Bwana asifiwe, haleluya. Wewe ukiwa umebeba Yesu ndani, hakuna mchezo utafanyika juu yako. Kubali kupokea Yesu maishani mwako uwe salama. Maisha yako hayatakwama tena Yesu akiingia ndani yako. Ndio maana leo unafanya mipango inaenda kukwama. Unalima lakini hakuna matokeo. Wanaweza wakaponyeza magonjwa, hata kama umevuna mavuno mengi yanaishia huko. Wewe unafikiri uko salama, unajiona mjanja, lakini bado hakuna ujanja. Unaweza ukajiona una akili, kumbe hamna akili. Mimi nataka nikwambie leo, Yesu ndiye anayeweza kufanya maisha yako yakawa salama, atayatoa kwenye mkwamo. Naomba tusogeleane huku tumeinua mikono yetu juu. Inua mikono yako, sogea mbele, sogea mbele, tuombe pamoja mahali hapa. Usikubali maisha yako kukwama. Kataa maisha kukwama. Unaweza ukaokoka alafu ukaendelea kutembelea kwenye vifungo. Usikubali. Yesu Kristo akusaidie. Wako watu wamekwama, wanatafuta njia ya kutoka, hawajapata njia ya kutokea. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Wewe ndiye Bwana uliyesikia kilio cha watu wako Israeli, ndipo Bwana ukamtuma Musa kwa ajili yao. Wewe uliachilia ajabu, uliachilia ishara, uliachilia miujiza, uliachilia pigo la mwisho juu ya Farao. Maisha ya Waisraeli yakaachiliwa huru. Bwana, utufanye kuwa huru, ututoe kwenye utumwa, ututoe kwenye mateso, kwa jina la Yesu aliye hai. Wasimamizi wote wa mateso, wa vifungo waharibikiwe. Pigo la mwisho juu ya Farao akaangamizwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Hebu mshukuru Bwana kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, umesema nasi siku ya leo, makusudi yako ni mema, pendo lako ni la pekee. Kila madhabahu inayofanya vita na watu hawa, iwe ni madhabahu ya ukoo, iwe ni madhabahu ya mtaa, iwe ni madhabahu ya waganga, iwe ni vifungo vya kila namna, viachie maisha yao. Ninakamata mateka wale wasimamizi wa mikataba waharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Waachiliwe waliokuwa mateka, warudishe walionaswa, warudishe walioibiwa, wafunguliwe waliofungwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukiwa umeinua mikono yako juu, shusha mikono yako. Nataka wale watu ambao wanataka kumpokea Yesu kwenye maisha yao. Umekwama kwa muda mrefu, unahitaji Yesu ndani yako. Yesu akiwa mchungaji wako, hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti hautazurika. Siri ya usalama wako ni kuwa na Yesu.
Hebu nyosha mkono wewe ambaye hujamwamini Yesu, unataka kumkabidhi Yesu maisha yako ili utoe mahali ulipokuwa. Usiogope, nyosha tu mkono wako. Asante. Wale wanaotaka kumkabidhi Yesu maisha yao, nyosha tu mkono wako. Msiwaambie watu kushusha mikono, wanataka kumkabidhi Yesu maisha. Nyosha tu mkono. Asante watumishi wa Bwana. Naomba wanaotaka kumpokea Yesu maisha, hebu nyosha mikono, nataka kuombea hiyo mikono. Nataka niombee mikono hiyo. Asante. Naomba upige hatua mbele hapa nije nikuombee ili utoke kwenye mkwamo. Sogea hapo, ninakuona kijana wangu. Naomba uje tuombe pamoja. Njoo kaka. Usiogope. Unajua maisha mtu anapokuwa yamekwama anahitaji msaada. Na ili upate msaada, uwe tayari, usiogope. Sogea tu kijana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotaka kumpa Yesu maisha yao, karibu sana. Mweke tu hapo. Mnajua Kiswahili? Asante. Kama unajua Kiswahili inakuwa vizuri zaidi. Hebu nyosha mkono, weka mmoja kifuani, kwamba ninamhitaji Yesu kabisa kwenye maisha yangu. Weka mmoja kifuani, anafahamu, anafahamu kabisa. Asante. Funika macho yako, funika macho, alafu utakuwa unanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwanao, ninaomba unisamehe dhambi zote nilizokukosea. Tangu sasa maisha yangu nayaleta kwako wewe Yesu, uwe mwokozi wangu. Ninakusihi Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa namkataa shetani na mambo yake yote, na kukaribisha wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi. Yesu niongoze, nisaidie, niukulie wokovu, unitoe kwenye mikwamo ya kila aina. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe. Katika jina la Yesu, amen. Sasa tuombe pamoja nao watu. Mtumishi wa Bwana, karibu tuombe. Funika tu macho, lakini sitakuombea. Funika macho yako tukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mkuu, wote wanaokujilia wewe Yesu unapokea.
Baba yetu, zako Bwana,
Yesu, naomba msamehe kijana huyu, umhurumie Yesu kwa rehema zako, neema na rehema ziwe juu yake, umtakase Bwana kwa ukiri wake na maamuzi yake.
watu hao wako Bwana, leo Bwana Yesu, wewe tena
Yesu mhurumie, Yesu mtakase, umjalie neema na utakaso, huruma zako ziwe juu yake, maisha yake Bwana uyatakase na kuyasafisha, inamtenga na utumwa wa kila namna, kwa jina la Yesu Kristo.
kijana huyu uwe hai bali ya mizimu
Yesu wa rehema, samehe na kutakasa kila utumwa wa kila namna.
toka mizimu,
Kwa jina la Yesu,
Kwa mamlaka ya Yesu Kristo hai.
haina mamlaka juu yake. Kila roho ya mateso iachie maisha, iachie kwa jina la Yesu. Funguliwe kwa neema yako, wokovu yafike maisha yake kwa jina la Yesu. Yesu, achilie ukombozi juu yake, komboa maisha yake, komboa hatua zake, okoa maisha yake kwa jina la Yesu. Bwana mfungue, Yesu achilie msaada, Bwana mfungue, Yesu okoa maisha yake, komboa na kuyaponya katika jina la Yesu. Neema yako iwe, neema yako iwe juu yake kwa jina la Yesu. Yesu, watoe watu kwenye mateso, yako Yesu, watoe watu kwenye mateso, fungua maisha yake, afunguliwe maisha yake kwa jina la Yesu. Yesu, fungua maisha yake, afunguliwe kutoka kwenye utumwa, roho ya mateso, roho ya manyanyaso, roho ya uonevu, iachie maisha yake. Kila roho ya mateso, mizimu ya namna zote, roho ya mateso, roho ya uonevu, iachie maisha yake, afunguliwe kwa jina la Yesu, funguliwe Mamlaka Yesu, achilia nguvu, ule moto ulao uyaharibu maagano, uharibu kila mila, vifungo vyote, kila mikataba ya adui iharibiwe kwa jina la Yesu.
Bwana, damu yako
Funguka, funguka, wachilie huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mema, damu ya Yesu inanena mema.
Funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu inanena mema. Mamlaka tena jina la Yesu
Bwana zidisha katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, achilia neema yako juu ya
Kwa jina
Amina.
kijana huyu.
Naomba tusogelee, tusimame, tusimame, simama mahali ulipo.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ufunguliwe na Bwana,
Naomba usimame mahali ulipo, simama, simama.
Funguliwa.
Kama unanisikia simama, kama unanisikia simama, simama mahali ulipo.
ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, katika
Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa dakika chache kila mtu afungue kinywa chake kwenda kuomba kuvunja kila aina ya vifungo vilivyokwamisha maisha ya watu. Hiyo ni vifungo vya kwenye koo zao, vifungo vya kwenye mitaa. Kwa dakika chache tu kila mtu aombe kuvunja vifungo vya kila aina. Bwana asifiwe sana, haleluya. Hebu kila mtu kwa dakika chache hizi tuanze kuomba. Omba kuvunja vifungo hata kwenye familia yenu, kwenye maisha yenu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante mfalme. Jina la Yesu Kristo.
Wewe Yesu unastahili, uwezo wako na nguvu zako Bwana ni zaidi.
Hai, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye enzi, wewe ni Mungu
Kila mikataba haina mamlaka juu ya maisha ya watu kwa jina la Yesu.
Bwana
Kila nguvu inayokwamisha eneo, vijiji, mazingira, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaharibu kila vifungo vya utumwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vifungo kwa jina la Yesu, mikataba ya Yesu, mikataba ya uchawi, maagano ya baba, maagano ya Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai,
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia
Toka ibilisi, leo pepo uliyefanya vifungo juu ya mama huyu na kupiga ondoka, na kupiga ondoka, na kupiga ondoka, una uhalali ndani mwake kwa jina la Yesu.
zote hazina nguvu, hazina zote, naharibu jamaa, naharibu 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 vifungo, naharibu vifungo, naharibu mateso kwa jina la Yesu, katia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Vifungo vya magonjwa toka ndani, toka, toka pepo, nasema naondoka kwa jina la Yesu. Mwachie mama huyu, mwachie, nasema mwachie kwa jina la Yesu.
Bwana simama ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo hai,
Toka pepo
funguliwa wewe,
kwa jina la Yesu Kristo
uliyefunga, pepo uliofunga maagano yako yote yavunjike kwa jina la Yesu.
funguliwa, funguliwa, toka mzimu, toka, toka,
Toka, toka, kila nguvu za adui zipigwe ziondoke kwa
kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana sema kasibitike
kwa jina,
jina la Yesu.
jina
kwa jina,
Toka
la Yesu Kristo
kwa
ndani mwake,
hai,
jina Yesu,
toka ndani mwake, toka pepo mchafu,
kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana usimo kasibitike
ondoka, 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 ondoka,
maagano yote
kwa
ondoka haraka sana,
yavunjike
uwezo wako, kwa nguvu zako,
ondoka, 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 nasema ondoka,
kwa moto wa Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
wewe
Toka ibilisi, toka pepo, huyu mama awe huru sasa kwa jina la
jina la Yesu Kristo hai. Bwana simama ukatende kazi, uwezo
kwa jina la Yesu Kristo, toka
Yesu.
nguvu zako zikathibitika
kwa jina la Yesu, toka,
Bwana Yesu msaidie baba mama huyu.
kwa mamlaka ya jina la
ondoka,
Maagano yote ya kipepo,
Yesu.
ondoka, nasema ondoka,
Naharibu mpango
maagano yote ya mizimu hayana uhalali tena ndani mwake, hayana mamlaka tena ndani mwake.
toka ndani mwake kwa jina la Yesu. Naharibu kazi zako sana, Yesu,
Ninaharibu, naharibu, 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 naharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa moto wa Bwana.
jina la Yesu,
Toka pepo uliyefunga maisha ya mama huyu, pepo uliyefunga maisha yake, toka na kwa Mungu, toka vifungo vyote
toka pepo, toka pepo,
Yesu, toka ndani mwake, toka ndani mwake kwa
vikatike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, huna mamlaka. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako katika jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila aina ya vifungo, damu ya
toka shetani,
naharibu
Yesu inanena mema, damu ya
jina la Yesu,
naharibu
Yesu inanena mema, damu ya Yesu angali inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, iko hapa, inanena mema kwa ajili ya kijana huyu, inanena mema kwa ajili ya kijana huyu.
kwa jina la Yesu,
Shakata iko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maagano yote ya pepo chafu yakatike, tunayapiga yaanguke chini kwa jina la Yesu. Awe salama kijana huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Chia naharibu ufalme wote, naharibu vifungo kwa jina la Yesu, naharibu mateso yote
Afunguliwe. Asante Yesu.
sema mizimu toka, tamka wewe,
iko kwa jina la Yesu, jina la Yesu, haribu majeshi yote, na haribu nguvu zote, na haribu utendaji wote, na haribu usimamizi Naunga vifungo vikaachie kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Hawana halali kumtesa kwa jina la Yesu. Tangaza achia nafsi yake, na tangaza achia maisha yake, tangaza achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Hawana halali kumtesa, hawana pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto. Haya shetani najaribu, najaribu,
Achia ngoma zake, achia ngoma za masikio, achia ngoma za masikio kwa jina la Yesu. Toka, toka uziwi, toka pepo kiziwi, toka pepo kiziwi kwa jina la Yesu. Toka, achia ngoma zake, toka, achia ngoma zake kwa jina la Yesu. Moto unapita kwenye masikio yake, moto, moto, moto,